Sajenti Vadim Shishimarin, kamanda wa kikosi cha jeshi la Russia, amehukumiwa kifungo cha maisha jela na mahakama ya nchini Ukraine. Sajenti Shishimarin alikuwa akituhumiwa kumuua raia asiye na hatia wakati wa vita huko Ukraine. Katika uamuzi wa kesi ya kwanza dhidi ya uhalifu wa kivita dhidi ya mwanajeshi huyo tangu majeshi ya Russia yaingie huko Ukraine. Kamanda huyo amehukumiwa kwa kumuua Oleksandr Shelipov mwenye miaka 62 katika kijiji cha kaskazini mashariki cha Chupavika tarehe 28 mwezi Februari. Hata hivyo, kamanda huyo alikiri kumpiga risasi bwana Shelipov, lakini akasema alikuwa akifuata amri na kuomba msamaha kwa mjane wa marehemu. Hivi sasa wakati vita vikiendelea huko Ukraine, visa kadhaa vya uhalifu wa kivita vinaendelea kuchunguzwa. Russia imekana kwamba wanajeshi wake waliwalenga raia wakati wa majeshi yake yakivamia Ukraine. Huku Ukraine ikisema kwamba zaidi ya visa 1000 vya uhalifu wa kivita huenda vimefanyika. Kesi hii iliyofanyika katika mji mkuu wa Ukraine Kiev ilikuwa inatazamwa kuthibitisha bila shaka kwamba mwanajeshi wa Russia alimuua raia bila kujali sheria za vita. Wakati huo huo leo, rais wa Ukraine Zelensky amesema kuwa watu 87 walikufa chini ya vifusi katika kijiji cha Desni kilichoshambuliwa na makombora ya Russia katika mkoa wa Chernihiv. Hii ni moja ya hasara kubwa ya wakati mmoja ya Ukraine katika vita hivi, ambavyo viliripotiwa rasmi na wakuu wa nchi, vyombo vya habari vinaeleza. Mnamo mwezi Machi mwaka huu, kutokana na moto wa roketi katika utawala wa kikanda huko Nikolaev, zaidi ya watu 50 walipotea. Zaidi ya watu 20 waliripotiwa kuuawa katika shambulio la makombora la mnara wa TV na kambi ya walinzi wa kitaifa karibu na Rivne. Na pia makumi ya watu waliuawa katika shambulio kwenye kambi katika vitengo vya jeshi katika mikoa mingine ya nchi. Baada ya hapo, wanajeshi na wataalam walizungumza juu ya hitaji la kubadilisha mazoezi ya makazi ya jeshi kwenye kambi. Zelensky alisema kwamba kama rais wa nchi inayopigana, alifikiria juu ya hali ya sasa ya Ukraine na ni watu wangapi wanaokufa kila siku. Ikumbukwe pia siku moja kabla rais wa Ukraine alisema kwamba wanajeshi 50 mpaka 100 wa Ukraine waliuawa katika vita kila siku. Na bunge la Ukraine limetangaza sheria mpya ambayo inaruhusu serikali kukamata mali ya watu wanaunga mkono vita hivyo. Hivyo kuanzia sasa, yeyote atakayepatikana kuwa mfuasi wa mapigano hayo ana hatari ya kupelekwa katika mahakama ya juu ya kupambana na ufisadi ya Ukraine, ambapo maafisa watapeleka mali zao katika mapato ya serikali, taarifa hiyo inasema. Uchumi wa Ukraine umeripotiwa kupata pigo wakati wa mzozo wake na Russia. Siku ya Ijumaa wiki iliyopita, viongozi wa G7 walikubali kulipatia taifa hilo lililokumbwa na vita dola bilioni 19.8 kama msaada wa kiuchumi ili kuhakikisha kuwa linaendelea kujilinda.